Niwapongeze kwanza kwa kuthubutu kuona kwamba maarifa ya asilia ndio msingi wa kila mahali. Ukikataa kwenu, maanake wewe ni mtumwa, kama walivyokuwa wanasema dokta hapa wa MC. Ukikataa kwamba jinsi ulivyolelewa ndivyo utakavyokuwa, unaongeza maarifa mengine, basi hujui. Ni kutoka kwenye maarifa ya asili unajiboresha kwenda kuwa mtu mzuri zaidi, lakini kwa kurejea yale ambayo umefunzwa akiwa mdogo.
Katika wilaya ya Monduli hali ya utunzaji wa mazingira ni kama ifuatavyo. Shughuli zinazofanyika ni upandaji miti. Tunashirikiana na jamii pamoja na wadau mbalimbali, ambapo miti mingi tunapanda katika hifadhi, vyanzo vya maji pamoja na taasisi mbalimbali. Hii ni kutokana na kwamba wilaya yetu inakabiliwa na mifugo, kwa hiyo ukuaji wa miti unakuwa ni mgumu, lakini sasa sisi tunapanda miti sana sana kwenye shule za sekondari, shule za msingi, ambapo miti tuna uhakika kwamba miti hiyo itatunzwa.
Tulikuwa tunatumia maarifa asilia ya jamii. Ule msitu ni msitu wa asili, hatukubadilisha chochote, lakini tuliendelea kutoa elimu kwa jamii husika inayozunguka ambayo ina vijiji vinne, na elimu hiyo imefanya kazi pamoja tu na elimu ambayo ilikuwepo ya asili, waliendelea kuitumia ili kufanya usimamizi wao, na msitu umekuwa na uimara zaidi.
Hichi kitabu ni waombe sana, ikiwezekana tuwasiliane na TAI, taasisi yetu ya elimu, wakione afu waangalie wapi kinaweza kikaingia ingia, sawa, kupitia wizara, wapi kitaweza kuingia ingia, watu wakazidi kupata kufanya scale up ya haya maarifa. Inawezekana mtu akikisoma akasikia mambo ya utunzaji wa maarifa asili huku Umasaini, lakini ikamkumbusha katika maeneo yake mengine. Kwa hiyo itakuwa na faida kubwa sana, na hasa katika jamii za huku, lakini na jamii zingine.